Mmekuwa mkifuatilia na mkinifuatilia katika masomo yangu mbalimbali, na Mungu atawabariki na Mungu atawazidishia pale pote mnapotoa, na wale wote mnaotoa michango mbalimbali na mawazo mbalimbali kwa ushauri mbalimbali, Mungu awabariki. Basi karibu tena katika somo la leo ambao nimekuandalia, na somo la leo, kichwa cha somo nimekipa kinachosema maneno ambayo ni sumu katika jamii yetu. Maneno ambayo ni sumu katika jamii yetu. Ni maneno gani hayo? Karibu sana tufuatane. Basi kabla hatujaanza, nipende kukumbusha kwamba nchi yetu au viongozi wetu na wazazi wetu wamekuwa wakipigana sana, wakipambana sana kuhusu mmomonyoko wa maadili hivi kwamba na wakipambana katika jitihada za hapa na pale ili kusudi kupunguza mmomonyoko wa maadili. Sasa leo nimekuletea vitu ambavyo angalau basi vitasaidia au wamekuwa wakivifanya lakini hawavitilii mkazo. Vitu hivi hivyo ni kama vipi? Basi kitu cha kwanza ambacho nimekuandalia ni maneno ambayo tumekuwa tukiogopa kuyatumia, lakini kumbe ndio maneno ambayo yamekuwa ni hatari zaidi kwa vijana wetu, na yamekuwa yakiharibu sana, yamekuwa yakileta matatizo mbalimbali. Na maneno haya wenzetu au nchi zingine ambazo zimeshaendelea wameshayatumia. Ndio maana unaweza kuona nchi zingine wameshaondokana na ile kampeni za mimba za utotoni. Sasa hivi wako katika vitu vingine kabisa ambavyo wamekuwa wakifanya maendeleo ya kisayansi, lakini sisi nchi yetu, jamii yetu na familia zetu bado tunapigana kuondokana na hili tatizo la mimba za utotoni, mapenzi ya utotoni. Hivi ni kwa nini hivi vitu vinatokea? Basi leo nimekuletea maneno ambayo ni sumu katika jamii yetu. Neno la kwanza ni neno nakupenda. Hili neno nakupenda limeonekana kuwa neno baya na silaha baya ambalo limeangamiza vijana wengi. Kwa sababu gani? Kijana anazaliwa toka angali mdogo au toka akiwa tumboni hajawahi kuambiwa neno nakupenda na mzazi wake, mama au baba. Sasa anakuwa tu bila kuelewa neno nakupenda, na neno nakupenda anakuja kulikutana nalo anapofikisha umri wa miaka 13, 14 kule. Sasa anapokutana na neno hili nakupenda, linaonekana ni neno jipya kwake na neno la maajabu. Hivyo basi atakapoambiwa na kijana mwenzake au kijana wa kiume au wa kike, basi hapo ndipo inapomchanganya akili. Inamchanganya akili na kuona kwamba amefungukiwa, milango ya mbinguni imemfungukia. Hapo ndipo kama mzazi utaona kijana wako anaanza kufanya, anakuwa na mabadiliko fulani ambao kule mwanzo hakuwa nayo, ili kutaka kujua sana kiundani zaidi kwamba huyu mtu aliyeniambia neno nakupenda ana nini kiundani, ana nini kizuri zaidi. Kwa hiyo namna atakavyozidi kufuatilia kutaka kujua neno nakupenda, na namna vijana wengi ambao wamekuwa wakilitafsiri neno nakupenda, wamezani neno nakupenda ni kufanya ngono, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo unajikuta kwamba neno nakupenda, basi pale ndipo wanapoanza kufanya mambo ngono. Baada ya kufanya vitu kama hivyo, mambo mengi, anajishangaa hapo tayari ameshaangukia katika dimbwi baya, ama alijikuta ameshapata tatizo au ujauzito, muda mwingine hata virusi vya ukimwi. Hapo ndipo inakuwa ni mwanzo mbaya kwake. Hilo ni neno la kwanza. Neno la pili, neno mrembo. Wewe ni mrembo, wewe ni mrembo. Kijana anapokutana na kijana mwenzake akaambiwa wewe ni mrembo. Kumbuka kule mwanzo hakuwahi kukutana na neno kama hili, lakini amekutana na kijana mwenzake amekwambia wewe ni mrembo. Ye mwenyewe hili neno kumbuka hajawahi kuambiwa hata na wazazi wake. Hivi anavyokutana na kijana kumtamkia hili neno, hapo ndipo anaanza kufanya mishemishe sasa ili kufuatilia hili neno kwamba wewe ni mrembo. Hapo ndipo utaanza kuona anajiona yani kwamba kweli I say, mbona nilikuwa nimechelewa, kumbe mambo yako hivi. Hapo ndipo unaanza kuwa mtafutano. Hapo ndipo unapoanza kuwa mtafutano. Wewe kama mzazi unaweza kumuona kijana wako anaanza kufanya mabadiliko, na hapo ndipo shida zinapoanzia. Kwa sisi kama taifa, viongozi wa taifa, viongozi wa familia, baba mama, viongozi wa dini, angalau basi tujitahidi kuyatumia haya maneno yaonekane kwa vijana kuwa ni maneno tu ya kawaida. Maana haya maneno kwa nchi za wenzetu, mtoto tu anapozaliwa anaanza kuambiwa you are so beautiful, you are so handsome. Akifanya kizuri anapongezwa kwa pongezi nyingi, lakini wewe mtoto wako toka amezaliwa hujawahi kumwambia kwamba mwanangu umefanya vizuri. Akifanya vibaya hujawahi kumtia moyo, anapofanya vizuri hujawahi Kumtia moyo na kumpongeza pia. Na pia mtoto wako hakuna siku ambayo umeshamwambia mwanangu wewe ni mrembo, mwanangu wewe ni mzuri. Sasa unapokutana na maneno kama haya, kama nakupenda, wewe mwenyewe hujawahi kumwambia mtoto wako kwamba mwanangu mimi nakupenda, au wewe hajawahi hata siku moja wewe mtoto akakutamkia wewe kama mzazi kwamba mzazi wangu mimi nakupenda, kana kwamba mtoto akikutamkia mama yangu mimi nakupenda, wewe kwanza mwenyewe unashtuka kwamba huyu mtoto ameingiliwa na pepo, ana pepo huyo mtoto, kwa sababu wewe mwenyewe neno hujawahi kulitamkiwa au kulisikia. Kwa hiyo hili neno, haya maneno tumeona tu ni maneno ya kawaida au hayafai, au tunapoongea maneno kama haya labda yako nje na maadili yetu ya Kiafrika, kumbe haya maneno ndiyo yanayosababisha majanga makubwa katika jamii yetu na taifa letu, ndio yanayosababisha vijana wengi kupotea, kwa sababu haya maneno wazazi hawajawahi kuyatumia. Neno la tatu na la mwisho ni neno wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Hivi wewe mara ya mwisho wewe kama kijana, wewe neno hili umelisikia mara ya mwisho kulisikia kutoka kwa mzazi wako ni lini? Hapo mwenyewe umeanza kutafakari na kuzungusha akili kwamba hujawahi kulisikia. Kwa hiyo neno wewe ni mzuri, wewe kama kijana au wa kike au wa kiume, unapokutana na neno kama hili, cha kwanza unashituka, yani milango ya fahamu inashtuka kwamba si kumbe na mimi ni mzuri kati ya wazuri. Basi hapo ninaanza, unapoanza mtafutano. Kwa hiyo kipi kifanyike? Kipi kifanyike? Wewe kama mwanafamilia, wewe kama mzazi, wewe kama mwanajamii, wewe kama taifa, katika taifa, viongozi wa taifa, kipi kifanyike? Tuanze kuyatumia haya maneno kwa watoto wetu. Mtoto anapokuwa tumboni, hebu anza angalau wewe kama mama, tunafahamu kuwa kuna muda mtoto akiwa tumboni anaweza kupokea mawasiliano kutoka kwa mama na kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo basi, unapokuwa mama uko mjamzito, hebu anza kutamka haya maneno: mwanangu nakupenda, mwanangu wewe ni mrembo, natarajia utakuwa ni mrembo zaidi ya warembo, mwanangu wewe ni mzuri. Mtoto anapofanya kitu akafanya katika ubora fulani, hebu mpongeze. Mtoto anapofanya kitu fulani, amevaa vizuri, hebu mwambie mwanangu leo umependeza. Umwambie hivi, unafahamu mwanangu wewe ni mrembo. Kwa hiyo yale maneno atajikuta yule mtoto wako anachukulia tu ni maneno ya kawaida, ni maneno ya kawaida, kuliko ukakaa ukazani labda nikimwambia mwanangu nakupenda utaonekana labda kama kwamba upo nje na maadili. Hapana, haya maneno matatu, nakupenda, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, ndio maneno asilimia kubwa yanayopoteza vijana wengi, na kwa sababu wamekuwa wakiona wakitamkiwa hili neno, basi hapo ndio wanaona kumekwicha, kwamba Mungu amefungua madirisha ya mbinguni, milango ya baraka basi imefunguka. Hapo ndipo anaanza kumtafuta yule aliyemtamkia ili apate vitu vizuri zaidi, kwa sababu umeona huyu mtu ana matilio. Kwa hiyo ameona kwamba mtu huyu ana matilio, hivyo basi atazidi kuyafuatilia. Kumbe anavyozidi kufuatilia vile ndivyo anavyozidi kujiingiza kwenye wavu yeye mwenyewe, na ule wavu unajikuta ule wavu umemvua. Ukishamvua basi kinachotokea nadhani ndio inakuwa ule mtafutano. Kwanza mtoto anapata ujauzito, mara nyingine tumejikuta vijana wengi tunapata hata virusi vya ukimwi bila kutarajia, kwa sababu ya haya maneno. Wazazi wetu walikuwa wazembe kule nyuma, wameshindwa kuyatumia haya maneno, na haya maneno tumekutana nao ukubwani yametusababishia matatizo. Kwa hiyo ili tuepukane na majanga mbalimbali na tatizo hili, tuondokane jana matatizo haya ya mimba za utotoni, mapenzi ya utotoni, tuanze hebu kuyatumia haya maneno. Unapopata tu ujauzito wewe kama mama, hebu anza kuyatumia, na baada ya kujifungua mshirikiane baba na mama kuyatamka haya maneno. Nadhani hiyo itasaidia katika jamii yetu na taifa kwa ujumla. Utajikuta tumeondokana na hili janga la mmomonyoko wa maadili. Wewe mwenyewe unaanza kujifikiria ni kwa nini nchi zilizoendelea wameshatoka huko kwenye kukabiliana na mimba za utotoni na wanapiga hatua katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Basi Mungu akubariki na tumaini umepata kitu siku ya leo. Asante sana kwa kunifuatilia. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Muda unayoyoma. Asante.